Kama maneno unavyomsema mtu. Kuwa makini sana na kitu ambacho unakitamka kwa mtu, kwa sababu mdomo wako una namna ya kumuaffect mtu kwa namna ambayo wewe hujui kabisa. Ndio kama sasa hivi tunavyosema kuna watu bado wana minyororo kichwani. Sio kama wanazuiwa kufanya vitu, lakini kwamba vichwa vyao kichwani kwao, msingi ambao wamelelewa, maneno ambayo wamekuzwa nayo yako hivyo.
Kuna utumwa fulani.
Kwa hiyo tuepuka hizo, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya hayo maamuzi hayakupeleki pazuri. Kama hivyo amesha kupata kovu la mume wake, nao sio kitu sawa kumpiga mwanamke wako.
Mchepuko naye alipigwa.
Mchepuko naye amepigwa. Na mwisho wa siku hapo hiyo inapelekea nini? Familia inavunjika. Unaona? Jamii inaathirika. Sio sawa. Kwa hiyo tuepuke hii kufanya maamuzi unapokuwa na hasira. Tafuta namna ya kuzuia hasira yako.
Sahihi. Nikukumbushe mwanaume yeyote yule, ndugu yangu ambaye unaishi na mkeo, kama mke wako au mama wa watoto wako, mnaishi kinyumba, mwanamke wako anakupikia, mwanamke wako ukilala na kuangalia, tukumbushane tu, chunga tabia zako. Chakula unachokula anayepika ni mkeo. Unalala unakoroma, baba ushapiga uwele, umelewa, mkeo akiamka usiku anakuangalia. Narudia tena, chunga
unavyoishi naye.
Kesho pia.